Pacome. Ile kama mimi ile. Pacome Zouzoua anaingia nayo. Bado Pacome anatumbukiza ndani kule, kazuri na kamata goalkeeper. Fikirini Bakari, kumbusha vitu vyangu.
Alijaribu kutafuta njia, akakubali Saaduni, akapita katikati ya Kenneth Kunambi, akafanikiwa akaiweka, lakini mlinda mlango
Amua kubadilisha upande mbali kule kumtafuta Moloko, lakini anakataa Babo Baya. Mzize acheza na Pacome. Pacome acheza na Ngunyaka goalkeeper ule. Fikirini Bakari alijaribu kukunjua msulu, lakini Fikirini Bakari akamwambia Pacome not this time.
Alisetiwa na Clement Mzize, akaiweka ile ya mguu wa kushoto.
Azizi Ki cheza goalkeeper anapangua mpira ule Fikirini Bakari.
Baadaye atakuja kuziota Kama mambo yatabadilika.
Kama mambo yatabadilika. Yao Kwasi. Yao Kwasi anaipigisha ndani kule kumtafuta Mzize. Clement Mzize anaingiza ndani, kuna kazuri goalkeeper anakamata Fikirini Bakari. Paulo akaamua kutoa nje.
Iliwekwa kwenye njia, Clement Mzize alifanikiwa akaiweka ile wa kwanza kucheza, timing ya mlinda mlango Fikirini Bakari, kwasi yao katikati ya miguu ya Juma Nyoso. Timing nzuri sana mlinda mlango Fikirini Bakari, kwa makini sana kwenye kucheza mipira. Aliweka ile Stefan Azizi Kia chini chini na kuicheza mlinda mlango Fikirini Bakari amekuwa bora.
Ameruhusiwa Nancy Mabena anaitumbukiza ndani kule, kazuri anaunyaka goalkeeper. Anaitumbukiza kubwa kwenye lango la timu ya Ihefu. Ameokosa wote. Na wai goalkeeper anauondosha haraka haraka.
Azam TV, burudani kwa wote.